Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya SamMisago, fanya hivyo sasa hivi kwa sababu taarifa nyingi zitakuwa zinakupita kupitia hapa. So fanya hivyo, subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni hapo, ili kila taarifa mpya ambayo tutakuwa tunaiweka hapa basi iwe inakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa muda huu. Sasa niambie, unaitazama hii ukiwa mkoa gani, ukiwa wapi, ndani au nje ya Tanzania? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Lakini hii ni taarifa kumuhusu CEO wa Konde Music na Konde Gang kwa ujumla. Hapa namzungumzia Harmonize. Harmonize ameingia kwenye headlines na hii ni mara baada ya wimbo wake wa Mwaka Wangu kuweza kuchezwa kwenye kanisa la mchungaji maarufu mkoani Arusha. Huyu si mchungaji mwingine bali ni mchungaji GeorDavie. Mtumishi huyu ambaye anajulikana kama Nabii GeorDavie ameuelezea wimbo huu kama wimbo mzuri na usio na maneno mabaya na kumtakia msanii huyo maneno ya baraka na kumshauri kuokoka kabla ya kuruhusu wimbo huo kupigwa na kuchezwa katika kanisa lake, ikiwa ni moja kati ya siku ambazo ibada zilikuwa zikiendelea. So unaweza kuona namna ambavyo nguvu ya wimbo huu hapa umeweza kupenya mpaka kuweza kuchezwa kwenye kanisa hili hapa, tena katikati ya ibada ambapo mchungaji aliweza kusimamisha mahubiri na kuweza kusifia wimbo huu hapa na kuzungumza kwake mawili matatu. Na huu ni wimbo wa Harmonize ambao aliutoa na baadaye pia akaja akatoa Omoyo Remix ambayo alishirikishwa na msanii wa nyimbo za Injili Jenny Ebeneza Mwiso, na ni kama mwezi tu ndo unakaribia kuisha tangu Harmonize aweze kufanya hiyo kazi. So unaweza kuona nguvu ya Mwaka Wangu imeweza kuenda mbali zaidi na kufika mpaka kuweza kuchezwa kwenye nyumba ya ibada. Shuhudia kipande hiki hapa, alafu utaniandikia pia comment yako hapo, umeonaje hii kutoka kwa Harmonize na alichokifanya mchungaji kuweza kutumia wimbo wake kama neno pia kuweza kuwaambia waumini wake ambao walikuwa wamehudhuria ibada siku hiyo hapo. Maoni yako ni muhimu sana. Asante kwa DSTV, Wasafi Bet pamoja na Samsung kwa kusimamia huu mchongo. Endelea kutufuatilia sisi na hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa basi iwe na kufikia popote pale ambapo unakuwa.
Ule wimbo ni mzuri. Mimi ningependa Tanzania wajue kwamba nabii mkuu amependa wimbo wa Harmonize. Ule wimbo upo? Piga.
Marafiki wasona faida na waweka pembeni, wanakufuata wakati wa shida ili wapate afueni. Niwaonyeshe walonidharau kwamba Mungu anaweza, nami nipande dau niwasalimu Kiingereza. When God say yes.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.